Watu wamekufa kutokana na majeraha ya risasi baada ya kukataa kutii amri ya polisi ya kuwataka kusimamisha pikipiki zao walizokuwa wakiendesha kwa ajili ya ukaguzi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Onesmo Lyanga amesema watuhumiwa hao wanaume waliokuwa wakitumia usafiri wa pikipiki huku wakiwa wamevaa vazi la hijabu ambayo kwa kawaida huvaliwa na akina mama, walikaidi amri ya polisi na kukimbilia porini na kusababisha mapambano kati yao na polisi.
Kitendo cha wao kuendelea kukaidi na huku wamevaa hizo hijabu kilileta mashaka kwamba hawa sio watu wazuri tena. Kwa hiyo ilibidi kufukuziwa kwa gari, na mara tu baada ya kuvuka daraja la Mkapa wakawa pikipiki iliyokuwa nyuma sasa ikawa imekaribiwa, na onyo lilitolewa la kuwataka wasimame, na askari wetu walipiga risasi hewani za kuwataka kwamba wasimame, na ilikuwa ni mchana na wanaona hawa ni askari, lakini watu hawa walichoamua ni kwamba waliamua kuruka katika pikipiki na kuanza kukimbilia msituni. Kitendo hiki kilipelekea askari wetu kupeleka mashambulizi. Baada ya kuwakamata hao watu waliokuwa wamepakiwa nyuma, waliokuwa wamevaa hijabu, walikuja kugundulika kwamba ni wanaume.
Katika wilaya za Kibiti na Rufiji na kupelekea kuzuiwa kwa usafiri wa pikipiki kuanzia saa 12 jioni.